Kwa jina naitwa Marco Wino, bunge secretary. Nataka kuongea juu ya President William Arap Samoei Ruto. Na tena namsupport. Sisi kama ODM yenye iko ndani ya serikali tunakusupport. Juzi ulisema vizuri vijana umewapea kazi kutoka nje, lakini hata wa vijana wenye wanataka kazi, mkono tupu hailambwi. Mkono tupu, huwezi enda Nairobi upande gari useme we uko na kila kitu na una pesa. Hata huyo president alitumia pesa ndio akwe president. Yeye amefanya vizuri, amewatafutia kazi ng'ambo. Sasa ni haja yako, tafute fare. Wewe unataka utafute fare. Usijaribu, ukikuwa na pesa yako 100,000, wewe enda Nairobi useme mimi document zangu ndio hii, mimi nataka enda hiyo ng'ambo. Usiende mkono mtupu. Alafu ukuje ublame government. Government amekutafutia kazi, kazi ya 200,000 unafikiri kupata ni rahisi? Eh? Kwa mwezi 200,000. Alafu wewe mkono mgamu unaenda na fare kutoka Nakuru mpaka Nairobi peke yake. Alafu sasa unaanza kublame president. There's nothing like that. Mimi nakwambia mkono tupu hailambwi, haijailambika. Tafuta pesa kama unataka kazi. President amefanya vizuri, ametafutia vijana kazi. Thank you very much. I congratulate you, President. Kutafutia sisi kazi. Hapa Kenya kazi ni chache. Hata kampuni wenye wanaweza fanya hiyo kampuni hata hakuna. Watu walihama hapa Kenya. Ukifanya vizuri, utafutie wa vijana kazi huko, hiyo ni mzuri. Na hii wa vijana lazima ujiulize we mwenyewe, ukienda kazi mahali unataka kazi ya 200,000, inaweza kuwa aje utoke tu na transport peke yako ya kwenda Nairobi, eh? Na sasa ikikosekana, venye juzi niliona watu wakipanga laini, alafu wengine wanaanza complain ati oh, mulitangazia sisi kazi, kufika huko ni pesa inatakana. Yet huko hakuwezi enda na gari. Huko lazima ufly, na kufly lazima ukuwe na ticket. Eh? Wangapi wenye alikuwa na ticket alisema mimi niko na ticket ya kwenda na wamenikataza. Ukiitishwa 50,000 ya kukata hiyo kete ati hao wanataka uongo. Hakuna hivyo, utakuwa na hizi milele na milele, mkono mtupu hailambwi. Vijana mwenzangu, nawaambia, hii Kenya si kama ile ya zamani. Hii Kenya ya pesa. Chochote inatakikana ni pesa. Uchumi ikienda juu ni pesa ndio imekosekana, ndio maana uchumi imeenda juu. Mimi nawaambia, msilaumu president. Msilaumu hata president hata kidogo. President amefanya kazi yake. Amefanya kazi yake vizuri sana. Yeye ikiwezekana hata congratulate Mr. President. Mimi sijaona kosa ya president. Sijaiona kosa ya president. Ati president ni mbaya. Mbaya aje na mtu anakutafutia kazi? Wewe ndio document zako ni fake, hauna pesa. Alafu ukiambiwa ulete 50,000 unaanza kublame government. Na government iko na right, anataka kukusaidia. Wewe pia mwenye anasaidika lazima ukuwe na kitu ndio usaidike, my friend. Hata ukienda hapa kampuni yoyote kama hujulikani, lazima utoe kitu kidogo. Na ile haikukuwa kitu kidogo, ile ilikuwa transport ya kukupeleka. Si unataka kufly? Kwani unataka kufly na baskeli ama na pikipiki? Huko ni ndege, my friend, sio kitu yanatumia hii nini, si gari. So mtafute pesa kama mwenye anataka kwenda huko, utafute pesa yako kama ni 50,000, utafute uende ukatiwe hiyo kitu, wewe uende upate 200,000 yako. Hakuna mwenye atakunini. Wakati utapata hiyo pesa, utaambianga mtu ati yo government, utapea hata government hata shilingi 1? Si ni yako? Msijaribu kuharibu jina ya serikali. Sisi kama watu wa ODM yenye iko ndani ya serikali, tunafanya kazi yetu kulingana na venye tumepewa. Saa hii mtu asiongee ati yo government mbaya. Government uchumi, hata wakati wa Moi, hata wakati wa Uhuru, watu walisema mbaya, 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 mbaya. Hakuna wakati uchumi atakuwa, hata wewe mwenyewe uweke president hapo, watu watatoka maandamano, watatoka, walimu watagoma, kila wakati, hakuna serikali yeyote amewahi kaa peacefully except ile Kibaki peke yake. Hii wengine yote ni maandamano, tunagoma, tunagoma. Hatutaki kuharibu jina ya serikali. Wewe mwenyewe kama huna kitu ya kusaidika, wewe useme. Ambia serikali, nilikuwa nataka niende ng'ambo na mkono yangu ni tupu. Na tunajua mkono mtupu hailambwi. So nikitaka kulamba mkono yangu sasa unipe kitu ya kwenda, usaidiwe. Hakuna haja ukuje tuambie hapa ati niko na kitabu, sijui niko na nini, document zote.
Ati sitaki kwenda. There's nothing like that. Kana pesa, uende ukate kenye inatakana, wewe safirisha. Wakati unapata milioni yako 2, hiyo ni yako, hakuna mwenye atakuuliza. Ya tatu, sisi kama bunge la wananchi, sisi ndio macho ya wananchi. Saa hii sisi ndio opposition ya serikali, tunamulika serikali, kumulika. Saa hii wengine wanasema ati Gachagua imefanya oh, ni saa 8:30, saa 8:30 Gachagua home. Mimi sikuchagua Gachagua, mtu aniambie Gachagua mimi, oh, mimi sikuchagua Gachagua na mimi sijui mahali alitoka. Gachagua wakiimpeach wabunge 281 akiimpeach, wewe ni mtu mzuri? Wewe sio mtu mzuri. Na hivyo watu hii wakati unaimpeachiwa ndio sasa unaleta maneno yote yenye Wakenya wako wanajua. Kwa nini wakati mlikuwa hapo ndani before usispeech utolee watu wa Kenya ati hivi ndio Kenya inaendelea? Ndio watu ungejua kwamba wewe ni mwanaume. Saa hii ukitaka kutolewe ndio sasa unaleta vitu vingine hata isaidii. Hatutaki na tuwezi. Sisi kama mimi kwanza, mimi mwenyewe mimi ni mtu wa ODM, sio mtu wa ya nini ya UDA. Mimi sikuwachagulia. Hata ukienda mimi sina shida, nafurahi sana. Si mlicheka? Saa hii mimi naweza cheka. Mimi Gachagua anisaidii. Hawanisaidii hata kidogo, hata Gachagua aende. Ni sisi tunaangalia president. President vitu yote Kenya hapa ikirabika ni president. Macho ni president, sio Gachagua deputy. Yeye ni kazi yake ya kuua watu. Yeye hata yeye ameua wangapi? Mnasema ati yeye Ruto aliua watu. Yeye mwenyewe anaenda aliua ngapi? Hata yeye ni thugs. So hii vitu ni zote ni zinakuwa personal. Hatuwezi kukubali wewe kama ni mwanaume kamili, watu wangekupenda. Wakati ulikuwa kwa hiyo miaka 2 haungetolewa. Na I wish ingekuwa Mjaluo ndiye angekuwa hapo deputy president. Sidhani kama ingetolewa kwa njia rahisi kama hiyo. Juu sababu sasa unatolewa juu sababu watu wakutaki. Kama wabunge, wewe una pesa, wewe una pesa na wewe nasikia wewe ndio ulipea Ruto milioni 5. Sasa si umekula hiyo milioni 5, imeisha. Sasa wewe uko na hiyo milioni 5 ungepewa wabunge pia wakusupport. Usijaribu kusema ati wabunge alipewa pesa. Mimi sikuona wabunge wakipewa pesa. Sikuona. Mwenye aliona kuja sema tuliona. Akuja na kama unataka kushtaki wabunge, wewe enda uandike uko na nini? Kama uko na evidence wewe useme. Ndio tuone kama utarudi kwa hii kiwanja. There's nothing kuambia. Mimi na support 100% government. Government anafanya kazi yake hata kama uchumi niko juu. Tulikuwa tunataka uchumi irudi chini wakati 2022. Wakati 2023 sasa mtu akisaingia, uchumi imeanza kuwa mzuri. Sasa saa hii bado uchumi ni mzuri. Na tunataka 2027 arudie. 2032 basi aangalie mwingine. Hata sisi hatupee hata deputy kama sisi watu wa ODM. Saa hii sasa ndio mzuri. Hakuna serikali amewahi kutupea hata nini ya CS. Hakuna serikali ametupea hata mahali saa hii na mbadi yako. Hakuna. Saa hii ni ODM ndio gari tumeandika driver. Sasa ukiona hapo serikali, sisi ndio kiongozi, president akitaka kutoka nje ni sisi. Ujue vizuri, kubali kubali, hiyo ndio inaendelea. Very soon hapa utaona kama speaker ni sisi. Tunakuja speaker. Speaker pia tunakuja. Speaker aende kwa nini wa juu. Na hiyo ndio maendeleo tunataka iendelee. Mwenye hataki ukubali siku 2027 bado tunarudia Daniel Samoei Ruto aendelee mpaka 2032. Sisi tunapea tano tena, ile tano ile mlikuwa mnasemanga tano tena, ndio hiyo hiyo hiyo, tano tena Ruto, tano tena, na tupe deputy president. Thank you, sina mengi la kusema.
Okay, thank you so.